Tuelekee kaunti namba 36 ambapo mwanafunzi mmoja Shadrack Kipngeno kutoka shule ya msingi ya Itembe huko Bomet aliamka na kutembea kwa miguu kilomita 60 hadi shule ya upili ya Kabartegan huko Kericho bila chochote ila barua ya mwaliko. Mwalimu mkuu wa shule hiyo Kiprono Chelule alimpokea kijana huyo na kumnunulia vifaa vyote vya shule na mahitaji yake na kisha kulipa karo baada ya kuona ari yake ya masomo.
Niliamka 4 am asubuhi, nikakuja na miguu hadi Kaplong, nikaomba gari hapo akanifikisha hadi hapa Ngoina Road Junction hapa. Nikaona signboard ya hii shule, kakuja principal akaniuliza anafanya nini na kwa nini hauna vitu yenye wanahitaji shuleni. Nikaambia nimekuja nyumbani, hawakujua hata kwa sababu hakuna kitu nyumbani na sikupata pesa yote hata ya karo na kununua hiyo vitu wanahitaji shuleni.
We thank the government because we were able to assist the boy due to timely disbursement of capitation. Had it not for that, maybe we could have lacked something to use as far as availing the personal effect to the boy. Secondly, I want to really thank the government because of the timely disbursement or distribution of textbooks. On Monday last week, I was able to pick the textbooks from Litein DCC's office, and the 104 students who have reported, I want to assure the public that the students who have reported here, they have gotten the textbooks.
Haya.